Mzezele, Mzezele, nakuja kukuua, nakuja kukuua Mzezele.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, shangwe lote hili ni kuelekea tu tarehe 22 Oktoba 2023 katika bichi ya Rongoni Kigamboni jijini Dar es Salaam. Hii ni safari ya bichi, mabondia mbalimbali ambao wataenda kuzichapa kwenye pambano hilo. Mimi ni jukumu langu tu kukuletea hao mabondia, na pembeni zangu hapa kama unavyoshuhudia unamuona Shazil Hija ambaye alicheza kwenye pambano la champion wa kitaa pale Bandari dhidi ya Mrisho Mzezele. Matokeo ya Mrisho Mzezele hakuyapokea vizuri, hivyo akaomba kurudiana naye. Nimefika hapa niweze kuzungumza naye, amejipangaje sasa juu ya kurudiana naye Mrisho Mzezele kwenye safari ya bichi. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma kamera yupo Victor Dennis. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kumsikiliza Shazil Hija ametuandalia nini kuelekea safari ya bichi.
Kwa majina naitwa Shazili Kiwaki. Mrisho Mzezele popote alipo, nataka nimsafishe ngumi. Mara kwanza tulimpiga hakukubali, mara pili anakuja Mzezele, nataka nikamsafishe ngumi. Popote alipo Mzezele, mpelekeni taarifa hizi Mzezele. Ameakanyaga.
Pengine mpaka hivi sasa mazoezi ama training zimefikia wapi kuelekea kwa Mrisho Mzezele kwenye safari ya bichi?
Sisi kwa mazoezi tumefikia pazuri kwa sababu sisi kila mechi kwetu finali. Ushaona? Kwa hiyo Mzezele yani ajiandae, siku si bado. Yani ajiandae sana Mzezele. Kazi anayoambia.
Si umemsikia mwenyewe amesema kwao damu, urembo, vinundu, makeup, sijui umemsikia?
Ehe, hapo ndo nilikuwa napataka sasa. Sasa vile vinundu tunaenda kumpanga, afu na zile damu zile ndo tunapoenda kumlemba vizuri kabisa ninavyokuambia. Yaani nilikuwa nasomea designer kwa ajili yake kwa maneno ambayo aliongea. Kazi anayo, mpe taarifa hizi Mzezele.
Tuliona pale Bandari ulishinda kwa point kitu kama hicho. Kama je, kuelekea safari ya bichi unaahidi nini, ushindi wa aina gani ambao utaenda kuibuka nao?
Kwa ushindi naenda kufanya huko, mimi naenda kuua. Kwa sababu huyu tukimpiga kwa pointi bado atatoa sare. Huyu anaenda kufa. Huyu anaenda kufa. Akasema nisipomaliza raundi ya kwanza anavua glavu. Sasa nikimaliza raundi ya kwanza, ujue basi hizo glavu ninavyokuambia nitamvesha na kumvua mwenyewe kwa njia ambayo ya kumuua kabisa Mzezele.
Pengine unalipi sasa la kuambia wanachamanzi, Temeke, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla kuelekea safari ya bichi?
Mimi naambia kiufupi kwa majina, yani kwa watu tumewapata wengi sana. Wengi sana watakuja kunisupport. Naambia Meja Semunyu atugie tiketi za kutosha. Watu wote unaona hapa washaanza kutoa michango na kumfuata kuja kumpiga Mzezele.
Kwa kumalizia hapo, Mrisho Mzezele anakutizama, mwambie jambo kuelekea safari ya bichi.
Mzezele, Mzezele, nakuja kukuua. Nakuja kukuua Mzezele.
Shukrani. Unafanya sparring na Shazili, kiwango chake unakionaje na kiwango cha Mrisho vile vile unakijua, unalipi la kumwambia?
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Tuanze na majina.
Majina naitwa Naimu Shabani Mtupa aka wananiita Tyson Nai. Wanachama wote wananijua. Na mimi ndio sparring partner wa Shazi. Alafu Mzezele atoboi. Cha kwanza cha kumwambia Mzezele atafute viatu vizuri. Maana cha kwanza tumempiga chini mara mbili kaanguka, anasema viatu vinateza. Mara hii hawezi kumaliza kwa sababu ile wamembeba, hawezi kumaliza mapema tu. Unavyoniona mimi kila siku ananiumiza huyu bwana, nakula dawa. Mimi ndio sparring partner yake. Mzezele atoboi. Raundi ya tatu ndo kajitahidi.
Anakutizama hapo B Combination, majirani zenu na Mrisho Mzezele vile vile, unalipi la kuambia?
Nachoambia mimi waje na geneza au pale kwenye ulingo pembeni ya ambulance kwa ajili yake yeye, yani atakuwa hajielewi, kama hajafa basi kaparalyze.
Bila shaka Shazili umemwona Mrisho Mzezele, unampitia mara moja moja, bila shaka unalipi la kuambia sasa ambao wataenda kuhudhuria pambano hili?
Okay, mimi nadhani
Tuanze na majina.
kwa majina naitwa Kocha Mbogo kutokea Yard Boxing Chamazi. Bila shaka vijana washazungumza. Kitu pekee cha kuzungumza kabla sijakwambia lolote, nishukuru uongozi wa Peak Time Media kwa kutambua ubora wa Yard Boxing na ubora wa bondia wangu Shazil Hija. Hii ni mara ya tatu sasa mnatukutanisha na Mrisho Mzezele. Sasa raundi hii ya kuambia ni kwamba ifike mahala Peak Time Media mtutafutie mpinzani. Huyu mpinzani kwetu ni mwepesi sana.
Kwa sababu Mrisho Mzezele sisi tunaenda kumpiga bila mazoezi, ni load work tu. Baada ya tu kupata call tarehe 20, Meja Semunyo anataka kunipa pambano Mrisho Mzezele na Shazil Hija warudiane. Mimi nikashukuru na nikaongea na bondia wangu akaniambia, kocha, pambano hilo usipate tabu kuamka alfajiri kama mapambano mengine. Bondia anaenda kucheza naye sio bondia, ni mwanariadha. Kwa hiyo mimi mazoezi yangu ni load work tu. Kwa hiyo kamwambia Mzezele, najua baada ya hapa mtakwenda B combination. Kuelekea tarehe 22 safari ya bichi, Dar Boxing Derby. Mwambie Mzezele kama slogan inavyosema, bado hujasema. Kwa Shazil Hija akafanya mazoezi miaka 100 bado hajasema.
Shukran sana. Tumeona ni miongoni mwa kina dada ambao ametokeza kumsapoti nani huu Shazili Hija. Pengine kiwango cha Shazili unakionaje na unalipi la kumwambia mpinzani wenu Mzezele?
Kwa majina naitwa Mariam Shukuru. Cha kumwambia mpinzani, mwambiaje akae kwa kutulia, kazi anayo Mzezele. Popote alipo, kazi anayo. Hapa kazi tu. Guy.
Kiwango cha Shazili unakionaje?
Mimi namwamini bondia wetu. Kama wewe mapambano yake ya nyuma umeyaona, bondia wetu nganganga. Hatuna ugaigai. Mzezele kama vipi ajipange.
Unalipi sasa la kuambia wadada wa Mbagala jirani zenu kuelekea safari ya bichi?
Tunawaua tu, hatuna ugaigai, tunawakaribisha katika yadi yetu. Hatuna ugaigai.
Shukran sana.
Haina ugaigai.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Yasini Shabani. Kikubwa sisi tumemwalika, tunataka twende tukampige, kwa sababu kama mtu kashazoea kukimbia atakimbia tu, hatuna jambo lingine. Sisi tunaenda kuonyesha kazi, sisi tunacheza ngumi, afu ngumi maisha yetu, hamna kufagilie nani yani hadi mwisho.
Pengine majirani zenu anasema kwa nyinyi mnabebwa sana. Unalipi la kuambia?
Kwa watu ambao wamewahi kushuhudia mechi zetu tukicheza, wenyewe wanaelewa sisi tunafanya kazi na tuendagi kufanya, yani hatuna taarabu yani, sisi tunafanya kazi hadi mwisho. Mtu anapigwa mbakati, anapigwa left hook, anapigwa right hook, analala.
Waambie jambo basi hapo wana Chamazi, Mbagala, Dar es Salaam kwa jumla kuelekea safari ya bichi.
Kwanza kabisa mimi nataka watu support timu yetu ya kama ya boxing, watu support. Sawa, wamsupport mdogo wangu anaenda kuonyesha show. Sawa. Pia kwa mengineo sisi tunataka tuonyeshe kazi tu, hatuna jambo lingine. Kwa hiyo atakayewahi kufika basi ataona kazi yetu sisi tunafanya nini.
Shukrani sana.
Sisi tunaua tu.
Poa. Unaonaje kiwango cha Mzezele na matarajio yako ni yapi kuelekea safari ya bichi?
Mimi naitwa Halima Shukuru Pazi. Pia namjua huyu vizuri sana na mimi ndo sekandi wake. Mwambieni Mzezele tunamuua. Hivi tunamuua. Ajiandae raundi mbili tu.
Una kipi ambacho kinakuaminisha kwa mpinzani hatoboi safari?
Kwa sababu Shazili anafanya mazoezi muda mrefu sana na tunamtamani kwa sababu mechi iliyoisha hatujakutana naye. Sasa ajiandae, tunamuua.
Amesema nani Mrisho kwa mechi iliyoisha mlibebwa. Sasa safari hii mnalipi sasa la kumwambia Limadi kukata shombo yake?
Si hatujabebwa ila ametukimbia kwa sababu ameondoka, ilikuwa bado mechi bado haijaisha, yeye kaondoka. Sasa safari hii anakufa huyu, tumemwandaa muda mrefu, kazi anayo.
Majina yangu naitwa Abubakar Rajabu Kambi. Kama unakumbuka tuliongea mechi iliyopita, nilimwambia Mzezele kwamba unakata mkaa. Tulimthibitishia kwamba yeye anakata mkaa. Sasa huyu nyuki, sasa hivi tumekuja na nyuki. Umeelewa eh? Leo tuna jambo letu. Ufundi polisi aone zile sparring leo azione, alafu apime kwamba ana uwezo. Umeelewa eh? Leo aone sparring leo tunaenda kucheza wapi? Polisi ufundi aangalie. Alafu atachokuja kukifanywa, atachokuja kufanywa leo, yani leo aone interview leo, alafu hiyo inayokuja tarehe 28 bro, I say huyu nyuki si unamjua anavyoenda kufuata maua, anaenda kufuata maua hadi Kibiti. Sasa ataona.
Pengine wewe ukiwa kama mkufunzi wa Shazili umehakikisha nini kwa ajili ya kukata mdomo wake? Mara nyingi anasema mnabebwa.
Bro, umeelewa? Siku ile alisema viatu vibovu, sijui viatu vinateleza. Leo tutamtafutia, yani tarehe 28 tutamtafutia viatu ambavyo havitelezi. Umeelewa? Semunyo amtengenezee ulingo ambao hautelezi, alafu tumuonyeshe kwamba sisi ni kina nani, alafu Chamazi ndo tunataka tutengeneze kisio cha ngumi. Umeelewa eh? Sio koki nini wapi? Keko wala wapi, umeelewa? Sasa hivi inakuja Chamazi ndo kitakuwa kisiwa cha ngumi.
Waambie jambo basi hapo.
Chamazi.
Waambie
Mzezele, sikiliza, jipange bro.
Viatu vyake kwanza agongee misumari chini visiteleze.
Yani viatu gongea misumari bro.
Yaani viatu agongee misumari chini visiteleze.
Umeelewa eh? Gongea misumari.
Tutaonana.
Naitwa Hamisi Mtupa aka maarufu Mnyupa Boy. Wanachamazi, msikose muje kwa wingi. Shazili kajiandaa vya kutosha. Mzezele kazi anao, mazoezi tuwafanye. Kama hajafanya endelee kumalizia kufanya. Shazili kajiandaa vizuri, wanachamazi jiandani kwa ushindi. Sina wasiwasi na Shazili. Yuko vizuri kweli kweli, asipojiangalia raundi ya kwanza anapotea, mchezo unakwisha hapo hapo.
Ukiwa kama mdau wa Shazili, una lipi la kumwambia chochote mpinzani jirani yenu?
Okay. Kwa majina naitwa Samuel Joseph Kimwaga. Bwana, moto wa Shazili nimeuona. Kwa mara kwanza naingia kwenye pambano. I say, alichokifanya nilikubali. Yaani kama Mandonga vile, Mandonga so Mandonga, nikaona kama sijui ni nani yule, si Mwakinyo, umeona vile? Kwa nakubali moto wake nakubali. Umeona moto wake nakubali, mtoto Shazili anafanya kweli. Anafanya kweli.
Waambie jambo basi hapo wa Tanzania. Waambie jambo wa Tanzania kuelekea safari ya bichi hasa kutokea huko Chamanzi.
Okay. Watanzania nawaambia wategemee kuona kitu kizuri kutoka kwa mtoto Shazili. Anafanya vizuri kutoka Chamazi, watakubali wenyewe, wataamini.
Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, kama nilivyokuarifu tupo Chamanzi Magengeni, nipo na Shazili Hija. Umemsikia hapo, umemsikia kocha wake, umewasikia wadau wake kutokea huku. Safari hii wamemwambia Mrisho Mzezele kuwa atafute viatu na viatu hivyo avigongelee msumari ili mradi asije kuwa anateleza teleza. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Usiache kushuhudia pambano hilo la safari ya bichi, bado hujasema Dar Boxing Derby tarehe 22 Oktoba 2023. Vile vile usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV. Instagram tunapatikana kama official Peak Time.